Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikitizama kwa sasa hivi, vita ya muziki. Tunaona Harmonize, Alikiba, DiamondPlatnumz ni wasanii ambao wanashindana sana. Sasa bwana, inasemekana kwamba kuna nadharia ya ushirikina ambayo imeonekana kwa namna moja ama nyingine. Tunaona hata mwenyewe Alikiba alisema kwamba hakuna vita mbaya kama vita ya kimuziki. Yaani hakuna vita mbaya ambayo wewe unaijua kama vita ya kimuziki, kwa sababu watu wanatumia kila aina ya njia yoyote kuweza kukushusha. Sasa bwana, kwa upande wa Harmonize inasemekana kwamba inaonekana kabisa kwamba DiamondPlatnumz anataka kuja kumrushia dongo kubwa sana Harmonize. Unajua kipindi kile ambacho Harmonize anazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo alivyoachana kimazabe na Diamond, alisema kabisa kwamba Diamond aliwahi kumwambia kabisa kwamba hamwezi kiuchawi, hamwezi kimuziki, hamwezi kiserikali, hamwezi kwa chochote. Kama nabisha basi hawezi kumpa mkono. Sasa hiyo isha kumpa mkono sio hapo tu, tunakumbuka hata ya kipindi kile kulikuwa kuna msiba ambapo Diamond pamoja na Alikiba waliweza kukutana na Diamond aliweza kumpa mkono Alikiba na Alikiba hakumpa mkono, aliweza kumpa tu, aliweza kugeuza mkono wake ili tu asiweze kumpatia mkono Diamond, kwa sababu Diamond ndio zake. Yani ukikupa tu mkono basi unaweza kupotea kwenye muziki. Sasa kuna wasanii kibao ambao wanashindana na Simba, lakini sasa hivi hawapo tena. Wasanii hao naweza nikakupa mfano. Kwa mfano ukiangalia Rich Mavoko sasa hivi amepotea kwenye muziki. Tunaona wasanii wa zamani ambao walikuwa wanashindana naye, lakini kwa sasa hivi tunaona wamepotea katika game, akina Belle 9 na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunaona Diamond mshindani wake namba moja sasa hivi anayemwangalia ni Harmonize. Japo Alikiba ni mshindani, lakini pia yeye sio mtu ambaye huwa anapenda kushindana na Simba. Kwa hiyo tumeona kuna video ambayo ikimuonyesha Diamond akiwa amekaa na kuna jamaa mmoja akasema kwamba hii inawezekana Diamond anapiga dua bwana. Anapiga dua kwa wale wabaya wake wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanajaribu kumshusha kimuziki, basi waweze kukutana na hayo majanga, au sio? Na nikukumbushe tu tangu atoe ngoma zake aweze kutoa nyimbo ya Enjoy pamoja na My Baby, tumeona hakuna nyimbo yoyote kutokea pale Konde Gang ambayo imeweza kutoka. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ndiye anayesubiriwa kwa hamu. Yaani sasa hivi Diamond ndiye anayemsubiri Harmonize kwa hamu aweze kutoa ngoma mpya, au sio? Sasa tunaona sasa hivi Harmonize anajaribu kujikongoja kuja taratibu. Lakini watu wanasema kwamba kitu ambacho kinamfanya Harmonize ashindwe kutoa ngoma ni ushindani ambao uliopo sasa hivi. Wanajiuliza endapo akija kutoa ngoma na kuja kuwafunika, kwa sababu nyinyi mnaweza mkatangulia kutoa kazi alafu mwisho wa siku tunaona ndo kama vile ni kama nyimbo mlizokuwa mnazitoa, ambapo tunaona ngoma hizo zimetoka, lakini kwa upande wa Harmonize bado hajatoa. Kwa hiyo sasa hivi watu wanajiandaa kuja kuona ni kitu gani ambacho Simba au Harmonize kitakuja kutoka baadaye. Nikukumbushe tu kuna ngoma nyingine ambazo Diamond bado hajazitoa, ziko ndani. Alikuwa amekaa kimya muda mrefu, lakini tunaona alioachia game wameshindwa kutumia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi anajiandaa kuja kuirudisha heshima ya Bongo Flava ambayo ilikuwa imepotea kwa mujibu wake mwenyewe. Lakini kwa upande wa Harmonize ni kama mpigwa zongo, kwa sababu ameshindwa kufanya kazi tangu atoe single again. Ameshindwa kutoa kazi. Of course ameweza kutoa Morning Call, lakini haijafanya vizuri. Kwa sasa hivi anajiandaa kuja kufanya kazi nyingine, kutoa kazi nyingine ambayo kidogo itaweza kuleta ushindani. Na kinachozungumziwa hapa ni ushindani, ni nani mkali ambaye anatoa mashairi. Kwa kila mtu anaenda katika upande wake. Kuna watu wanaenda kwa upande wa Simba, kuna watu wanaenda kwa upande wa Alikiba, kuna watu wanaenda katika upande wa Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaangaliwa kwa ukaribu zaidi kwamba ni nani ambaye anatoa hit kali na pia ni nani ambaye anafanya kazi vizuri kuliko mwenzake. Kwa hiyo inasemekana kwamba bwana Simba kwa sababu wengi wanakuwa wanamshutumu kwamba Simba anafanya vitu hivi, nimeona nikuletea habari hii kwamba tayari ashampiga kombola moja ya Harmonize. Kwa hiyo maana yake Harmonize bado hafahamu ni kitu gani afanye au ngoma gani aweze kuitoa.
na kuipeleka kwa mashabiki zake. Dondosha maoni yako, kisha kusubscribe.